Nikusikilize kitu gani? Mnyama katili wewe. Yaani nakwambia hivi, lazima Kevi ajue. Lazima ajue kwamba wewe unatembea na shemeji yako.
Lakini
Lakini nini? Shetani wewe, mwanaalamu wewe, usiokuwa na haya. Wakutembea na shemeji yako kweli Rashidi? Wewe ni mnyama kiasi gani? Upewe nini wewe mwanaume? Upewe nini nakuuliza? Ni mzani yeye ndiye kumbe sie. Wewe ni shetani. Na kuchukia Rashidi. Na kuanzia leo nikikutana na Kevin sehemu yoyote, hiyo ofisini kwake, yani sehemu yoyote, lazima nifikishie machafu ambayo unafanya.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yaniumiza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chombo. Ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea. Ila nakuombea saa uliniona njaa, gonjwa bila ya dawa ukanionea.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try.
Ila baby, una mambo mengi. Sasa unaenda wapi?
Mpenzi wangu, mimi nimepata dharura kidogo. Kuna sehemu naenda. Lakini kesho ndarudi tutoka pamoja.
Lakini mpenzi wangu tulishadiana, ukae hapa kiasi cha wiki nzima. Wiki haijakwisha tayari unaanza safari. Mbona mimi nakuwa sikuelewi mpenzi wangu?
Sijasema kama naenda moja kwa moja. Nimekwambia naenda mara moja, nimepata dharura. Lakini kesho narudi mpenzi wangu. Mambo yanaendelea. Tatizo liko wapi?
Lakini mpenzi wangu sasa dharura zimezidi. Tukikaa mimi sina hata muda wa kuenjoy. Muda mimi pale ndo najisikia raha tena nataka nienjoy. Wewe tayari unaniambia wewe sijui mimi nataka napata dharura nataka niende wapi sijui wapi. Hivi mimi unaniweka kwenye wakati gani baby?
Sasa mpenzi wangu, nikuulize swali.
Kwa hiyo mimi na wewe tukiwa humu ndani, siruhusi kutoka.
Kutoka unaweza kutoka, si unatoka ndani unakuja hapa sebuleni unakaa. Shida iko wapi?
Mpenzi wangu. Sasa mbona kama niko kifungoni sasa?
Nahitaji kuenjoy na wewe mpenzi wangu, muda mrefu nakuwa siko na wewe. Nimepata nafasi ya wiki nzima nikae na wewe. Siku mbili tu, siku moja tena unaniambia mimi nimeshapata dharura. Hivi mpenzi wangu, hii nini? Usiniumize. Mapenzi yanauma sana mpenzi wangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila nakuomba. Sawa, nakuomba na nakuahidi nitarudi.
Sawa.
Umefurahi?
Kiunyonge.
Kishingo upande. Narudi bana. Mimi najua wewe hivi tunakusumbua. Hamna kitu kingine.
Sio wivu, mimi wivu sina, bali mapenzi. Nahitaji kuwa na wewe na muda mrefu sana wa kuenjoy.
Kwa hiyo nakuridhisha.
Sana tu yani.
Unajua nyinyi wanawake mna kitu kimoja. Wewe siwezi kuona mimi hapa. Unanisifia sana. Yaani unanisifia mpaka sifa ambazo naona mimi hizi sifa sina. Lakini unanisifia, unanijaza. Sasa siku tugombane, siku tuachane. Sasa hapo mimi ndio siku hiyo ndio nitakapojua madhaifu yangu. Hiyo siku. Mna matusi nyinyi. Hapo sasa unanisifia wewe mume wangu nakuona mrefu kama mlingoti. Tukiachana hapo, bwana mwenyewe mfupi wewe kama nyundo. Sijui nini nini. Wewe hujui mapenzi, una kibamia. Mnapenda kutaja vibamia.
Sikia mpenzi wangu, unajua kuna rika na rika, si umenielewa? Kwa rika langu mimi nilikuwa nalo mimi, siwezi nikasema hizo mambo. Si umenielewa?
Kabisa.
Nimekupenda na nimekuamini. Hivi kuna wanaume wangapi? Nisiwapende nikawaleta humu ndani. Unajua unaniridhisha kiasi gani?
Mimi ndio maana napenda mishangazi kama wewe. Inajielewa na ina akili timamu.
Kwa hiyo bibi mimi ni mshangazi. Wewe mwenyewe unaona kwenye mambo yetu yale kama vile nimezaliwa jana au juzi. Au wewe unaonaje?
Uko sahihi unachokiongea mpenzi wangu. Unajua wewe fundi noma. Nini? Umeme?
Kama una vibrate. Natamani kama turudi tena ndani.
Ah, subutu we.
Basi sawa, safari njema.
Bye.
Naomba usisahau kuja.
Tina mpenzi wangu, simu yako imekuwa ni ya ghafla sana. Una tatizo gani?
Napitia wakati mgumu sana. Nyumbani kwetu kuna matatizo. Mjomba wangu amefariki. Hivyo siko sawa kabisa. Nahitaji uwepo wako.
Pole sana mpenzi wangu. Mjomba wako amefariki. Ah, pole sana. Muombe Mungu na avumilia na kuwa na amani katika kipindi kigumu ulicho nacho. Naamini haya yote yatapita na utakuwa sawa. Haina haja ya kuwazawaza tena na kujisikia vibaya.
Kama hutojali lakini naomba ukae na mimi kwa hiki kipindi kigumu ambacho mimi nakipitia. Maana nipo mpweke sana. Sina hata mtu wa kunipa matumaini. Nakuhitaji.
Shidi.
Kaka.
Vipi ndugu yangu?
Safi, karibu.
Asante, naona umepoa mwenyewe.
Salama za kazi.
Nzuri.
Kwema uko kazini huko?
Kwema kabisa.
Karibu. Karibu, niko na weka mic yangu sawa.
Sawa. Mbona unahema sana ndugu yangu? Kwa mazoezini au?
Hamna. Kuna vitu ninaviwaza tu hapa kuhusu mambo nataka nikarekodi, si unajua.
Kuna kuanza kurekodi ndo unahema kwa nguvu hivyo.
Vipi lakini kazini huko?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Hamna mpya yoyote kutoka kazini?
Tushazoea yote yale yale.
Kama siku zote eti.
Lakini Rashidi, nakuona kama hauko sawa. Nikwambie kitu. Mimi ni kaka yako, mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako pia. Ukiwa na changamoto yoyote unayohisi inakusumbua, niambie.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Nipo pamoja na wewe.
Nashukuru kwa kunielewa.
Ila kuna kitu ambacho nataka nikuombe. Kuna hela ambayo natakiwa nipeleke nyumbani kwa sababu mimi sitoweza kuhudhuria ule msiba. Kama 50,000 hivi.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Lakini mipango yangu ya hela bado haijakaa sawa.
Sasa itakuwaje Moses? Kama kwenda nimeshindwa, hata kutuma pesa. Wafikiri watanichukuliaje kule? Nakuomba mpenzi wangu.
Sawa, nitajitahidi kutafutia hiyo pesa nikupe.
Nitashukuru sana.
Basi usikae hivyo, mimi sipendi bana. Tabasamu basi hata kidogo.
Kwa kipindi kama hiki, yani hata mziki yenye sisikilizi, movie yenye siangalii. Yani nipo nipo tu.
Basi niangalie mimi hapa mpenzi wako nimekuja.
Yoyote ile kama iko ndani ya uwezo wangu tunaisolve. Kama na mimi sina kwa muda huo, takwambia ndugu yangu sasa hivi tulia mpaka muda fulani. Tutasolve mambo, au sio? Kwa hiyo usikae hivyo bwana. Kama kuna jambo lolote linakusumbua, mimi ndugu yako niko hapa, niambie. Shida nini?
Hamna lolote kaka, mimi nipo sawa kabisa.
Una uhakika?
100% kabisa.
Una uhakika Rashidi?
Na uhakika.
Haya bwana ndugu yangu, mimi nafurahi kama uko poa. Umesema unafikiria kwenda studio eh?
Yaani hapa nimekaa hapa muda wote nafikiria kuna mistari inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka. Kwa hiyo unajua katika uandishi wetu wa muziki au katika upangiliaji wa mashairi kuna wakati inabidi utulize akili sana ili uweze kupata kitu kizuri. Unajua kumekuwa na ushindani mwingi sana katika muziki. Kwa hiyo usipokaa chini na kuweza kutafakari kuandika kitu kizuri na kujua jamii inahitaji kitu gani, utakuwa unaandika kila siku lakini hautoboe. Lakini ukijaribu kufikiri sana na kuandika kitu kizuri lazima utoboe bro.
Rashidi, leo umeongea point kubwa sana.
Ndio hivyo.
Yaani leo nimekuelewa vizuri. Wewe ni genius sana.
Kaka.
Sasa mimi acha niende zangu ndani kabadilishe nguo, sasa ndio nimetoka ofisini. Wewe hiyo mistari ambayo inaingia na kutoka inaingia na kutoka, hakikisha sasa hivi ikiingia haitoki, sawa?
Sawa kaka, lakini umesema kwema kabisa kazini.
Fresh.
Kwema kabisa, yani hamna mpya yoyote, yani kama siku zote.
Hamna shida ndugu yangu. Fresh kabisa yani.
Sawa.
Kama kuna jipya nitakwambia tu, sawa?
Mimi nakukubali kakaangu.
Haya.
Sawa, mimi niko hapa.
Ah, sawa.
Wanangu, unajua barabara kwetu leo ilikuwa ina foleni sana. Vipi kuhusu huko kwenu rafiki yangu?
Sio kwenu tu. Leo daa nzima ilikuwa ina foleni.
Hivi tatizo ni nini lakini?
Mimi nadhani download washaanza kutanua njia zao hizi.
Da, ndio hapo unaanza kumkumbuka mzee wa kazi. Yaani
Habari za kazi?
salama tu boss.
Kevin yuko wapi?
Kevin bado hajafika bosi.
Kwa nini hajafika mpaka sasa hivi? Ana udhuru yoyote?
Hapana, mimi sina taarifa naye. Labda aliwasiliana na Vai.
Hapana, hata mimi sina taarifa yoyote. Lakini bosi, mimi nahisi hili swala la Kevin kuchelewa kuja ofisini itakuwa inasababishwa na maandalizi yake ya harusi, kwa sababu saizi yupo kwenye kipindi cha harusi yake. Kwa hiyo inaweza ikawa inampelekea mpaka yeye kuchelewa kufika hapa ofisini. Mimi nadhani labda tungemvumilia tu kwa huu muda, kwa sababu sio kawaida yake. Harusi ikipita, naamini kila kitu kitakuwa sawa, atarudi kwenye ubora wake wa kazi.
Hivi wewe unaongea kama nani?
Hapana bosi, nilikuwa najaribu tu
Ndio maana nimekuuliza unaongea kama nani?
kushauri.
Hii ofisi na hiyo harusi yake vinaingilianaje? Kwa sasa hivi mtu unaweza kukaa nyumbani kwako ukastarehe na hujatoa taarifa yoyote ofisini, si ndio?
Au mabosi tumekuwa wawili wawili humu ndani? Wakati anakuja kuomba kazi hapa, kuna sehemu kwenye mkataba uliandikwa kwamba akiwa na harusi asije?
Hapana.
Ila okay fine. Akifika hapa, kabla hajakaa, mwambie anifuate ofisini.
Sawa bosi.
Ewa. Kompyuta yangu hujaniwashia?
Hapo hapo Kevin, kabla hata hujaanza na chochote. Mmepishana sasa hivi na bosi. Na alichokisema kabla hujaanza kazi zako, nenda kwanza ukaonane naye ofisini.
Kuna mafaili kwanza hapa na ngoja niyapitie pitie kwanza kidogo.
Usitutafutie sisi mabara jamani. Mimi ni kazi yangu ni kufikisha ujumbe. Nenda ofisini, ushakanyaga. Kama unajifanya mjuaji wewe. Nenda huko, ushalikoroga kalinywe baba.
Kuna ajili imempata pepo. Huo umbea utakufikisha wapi wewe mtoto wa kike uone hata haya? Eti mwambie.
Kwani mimi umbea tatizo langu nini eh?
Kwenda
Lakini usijali, hata ukifukuzwa kazi pale nyumbani babangu anataka mtu wa kukata nyasi za ng'ombe.
punguzaje umbea. Ukae kimya.
Lako leo. Unacheka nini nayo?
Nisifurahi. Wewe umechanganyikiwa, ni mtu endelee na kazi. Mengine achana nayo.
Leo kaya kanyaga.
Mdomo kazi yake kula, mengine achana nayo. Wewe vipi, tuendelee na kazi?
Okay, sawa. Kelvin, ina maana ndoa yako ni ya muhimu sana kuliko kazi, si ndio?
Bosi wangu, kiukweli waga unanipa wakati mgumu sana kutafakari maneno yako. Ndio kwanza naingia ofisini. Sielewi hilo swali unamaanisha nini.
Namaanisha hivi, kazi ni muhimu au hiyo ndoa yako? Naona unajisahau Kelvin. Umeanza kuitawala ofisi, si ndio? Au sifa zimeshaanza kukulevya? Kumbuka hii ni kazi. Alafu kazi ina mipango yake, ina mikakati yake. Unapokuja kichwa kichwa nashindwa kukuelewa. Naomba uheshimu hii kazi.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Hivi una nini? Sasa hivi umeweza kubadilika sana na hiyo ndoa yako. Na hisi nakuchanganya na kutia kiwewe, si ndio manake? Hivi unajua kwamba unakula kupitia hii kazi? Au uache kazi labda uendelee na hiyo ndoa yako?
Hapana bosi, haina haja ya kufika huko. Mimi nimeshakuelewa. Nitajirekebisha.
Ndio, uache hiyo tabia.
Sawa.
Sawa. Nipe ripoti.
Kuna baadhi ya mizigo ambayo nimeshaipokea. Nafikiri nikifika ofisini kwangu nitakuletea documents zake.
Kachukue sasa hivi.
Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo,
Samani kaka, nikopo naulizia kampuni ya Shalma Cargo. Sasa sijajua ni maeneo gani, ila nimeambiwa ni area hii.
Ah, unatafuta kampuni ya Sharma eh?
Eh.
Ah, ni hapo mbele hapo. Unaona kona ile pale ile? Unakunja jengo la kwanza, la pili, la tatu, utakuwa tayari ushafika.
Ah, kwa hiyo unaingia kushoto au kulia?
Hapa kushoto.
Ah, kushoto.
Eh.
Basi sawa, nashukuru.
Asante kaka.
Ah, sawa. Sawa dada.
ila nakuombea saa
Violet.
Yes boss.
Masaa mangapi ambayo unatumia kuja tu hapa? Eh? Yaani nimekuita muda mrefu, sasa hivi tumeweza kuzoeana, si ndio? Eh? Yaani nakuita unakuwa yani slow slow. Kwa nini mnakuwa yani hampo kama Kevin? Hamtamani kufikia kiwango cha Kevin? Mimi ndio maana napenda kufanya kazi na Kevin. Yaani nyinyi mko slow slow, yani kama kwenu hapa. Igeni hata mfano basi. Hamtamani, hamjifunzi. Kwa nini umechelewa?
Samahani boss, kuna mgeni amefika hapo ofisini na alivyofika alidai kwamba anahitaji kuonana na Kelvin. Wakati nampa maelekezo nahisi ndo ulinitafuta.
Mgeni? Mgeni gani?
Kiukweli boss, kwa hapo hata mimi nitashindwa kuwa na majibu kwa sababu ni mgeni ambaye sijawahi kumuona katika hii ofisi.
Wa kiume wa kike?
Ni wa kike, ni madam hivi mrembo mrembo tu mweupe. Amesema ana shida na Kelvin.
Okay, fine. Mlete ofisini.
Okay. Karibu. Bosi, mgeni mwenyewe ndo huyu.
Oh. Aya, unaweza ukaenda, tuache.
Sawa bosi.
Kaa. Habari yako dada?
Salama. Mimi naitwa Tina, ni rafiki yake na Kelvin. Samahani kwa usumbufu. Mi shida yangu ni kuonana na Kelvin. Na shida naye binafsi.
Sio ya kiofisi?
Hapana, ni ya kwangu binafsi.
Okay. Lakini dada, hapa ipo ofisini, labda ungemtafuta akiwa yupo nyumbani au sehemu nyingine. Hii ni sehemu ya kazi.
Ni sawa, lakini nimepitia nyumbani kwake sikumkuta. Yaani mazungumzo hayo yametokea kama emergency. Kwa hiyo naomba hata dakika 5 tu niweze kuongea naye.
My friend, nishazungumza kwamba hii ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo unaweza kumtafuta nje ya ofisi. Tungekuwa tunaruhusu kila mmoja naye ana shida yake aingie kwenye hii ofisi, basi tungekuwa tunapoteza muda. Nahisi umenielewa. Alafu kingine, Kevin ana majukumu mengi sana ya kufanya. Naomba uende, utamtafuta muda mwingine.
Sawa. Ila akija naomba umfikishie ujumbe wangu kama nimefika.
Hiyo sio kazi yangu dada, naomba uondoke.
Kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ya Rabbi, nafsi yangu nahisi nantoka, mapenzi yamekuwa msiba yanieliza, kipofu sioni, upofu moyoni wangu rubani umedondosha chuo. Ila nakuombea za uliniona njaa, gonjwa pasipo dawa ukanionea. Ila nakuombea saa uliniona njaa, gonjwa bila ya dawa ukanionea.